This is breaking news kutoka kwa Tanasha Donna Oketch all the way from 254. Tanasha Donna ambaye yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na ambaye anatarajia kupata mtoto after baby shower. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza Tanasha Donna kimewafanya watu wengi waweze kuwa na maswali na vijiulizo vingi zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwashtua watu wengi sana ambao ni mashabiki wake. Tunafahamu Tanasha Donna yupo kwenye mahusiano haya na Diamond Platnumz sio tu kwa sababu amefanikiwa kupata ujauzito, lakini ni kwa sababu wanapendana, na hiki kitu mashabiki wake wamekuwa wakikifurahia kuona kabisa Tanasha Donna ana mapenzi ya dhati na Diamond Platnumz. Lakini kwa hiki ambacho tunaweza tukasema it is a breaking news for Tanasha Donna, au ni mara ya kwanza kwa Tanasha Donna kuweza kuandika haya maneno ambayo yamekuwa mazito zaidi kwa mashabiki wake ambao wanamfuatilia. Of course tunafahamu mashabiki waliwahi kusema kwamba Tanasha Donna ataachwa tu even if ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na ataachwa baada tu ya kuweza kujifungua mtoto wake wa kwanza kabisa kwa Tanasha Donna. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye hilo alishazoea kuliona kwa sababu aliweza kuwa na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, na wote hao waliweza kumbarikia yeye kupata watoto. So kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa hivi kimewafanya watu wawe na a question mark na kuweza kujiuliza Tanasha Donna kwa nini amefikia huku, na maoni yamekuwa ni mengi sana kutokana na hiki ambacho ameweza kukiandika mwanadada huyu Tanasha Donna all the way from 254. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameweza kujibu mashabiki ambao walikuwa wanamuuliza kuhusiana na Diamond Platnumz ikiwa ataweza kumchiti baada ya kuonekana kwamba Tanasha Donna amekuwa mdhaifu baada ya kupata ujauzito huu. Watu wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kwamba Tanasha Donna hawezi kuendelea kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ya tabia zake na vitu kama hizo. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba Diamond Platnumz wanasema hajatulia na hawezi kulizika na Tanasha Donna. Lakini pia wanadai kama Diamond Platnumz ameshindwa kumwoa Zari, basi hawezi kumwoa Tanasha Donna. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo watu walikuwa wanayazungumza na wanatamani pia kuyaona. Kuna mashabiki ambao wanatamani kuona Tanasha Donna akiwa anaacha na Diamond Platnumz, na pia kuna wengine ambao hawatamani kabisa kumuona Tanasha Donna akiwa na furaha. But kuna wengine ambao wanampenda Tanasha Donna na wana upendo wa kweli, unajua zile, kuna mashabiki ambao wanakuwa na real love. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameweza kuwajibu wale ambao wanaongelea kuhusiana na yeye kuachwa na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz kuweza kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, unajua zile ambazo waga zinatokea. So Tanasha Donna ameweza kuandika hivi kupitia IG yake ya Instagram. Amesema kwamba, anasema and yeah, I love my baby daddy. Yani anasema anampenda sana mtoto wa baba yake, yani baba wa mtoto wake, of course, ambaye mtoto wake mtarajiwa. But if he, tunajua ili neno ambalo limekuwa likitumika, yani ikiwa atachiti, nafikiri unayaona maelezo haya, ikiwa atachiti na another bitch, I won't ever touch him, he knows it. Ni kwamba Diamond Platnumz anaelewa kabisa kwamba ikiwa atachiti na kutembea na mwanamke mwingine, basi Tanasha Donna hatoweza kuendelea kuwa kwenye mahusiano pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti zaidi kwa mashabiki wake kuona kwa Tanasha Donna. Na wengine wameweza kusema kwamba kwa nini usimsamehe Diamond Platnumz, kwa sababu ikiwa ikitokea hivyo inabidi kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa design fulani, so you have to kumsamehe Diamond Platnumz. Unajua zile kama amekosea akisay sorry unapaswa umsamehe ili maisha yaweze kuendelea. Lakini Tanasha Donna amesema kwamba ikiwa Diamond Platnumz atamchiti, atatembea na mwanamke mwingine, basi yeye hatoweza kuendelea kuwa naye katika mahusiano. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Tanasha ana msimamo wake katika mahusiano yake, na unaelewa kabisa Tanasha ni mtoto kutoka wapi, all the way from 254 nchini Kenya, na Wakenya wote nafikiri hatupendi ujinga. So unaweza kaniambia pia kwenye segment ya comment hapo ikiwa Tanasha ameweza kutamka maneno haya kabisa akiwa serious na kusema kwamba hatoweza kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ikiwa atamchiti? Dondosha comment yako hapo chini and then don't forget to subscribe and to turn on notification in order to get all update.